Tukija kuntenda takupa sumu, yani takupa sumu nikuue.
E bwana, kama ni mfuatiliaji sana online TV, katika wiki mbili hizi, wiki tatu, kuna video imetrend sana, video ya mshikaji mmoja anaitwa Runna Wamivina. Video inakwenda kwa jina la Maumivu. Of course, mshikaji mle ndani amefanya mnyama sana, unyama mwingi. Na wiki iliyopita kupitia akaunti yetu ya TikTok Msasa Online Media tuliposti video yule mwamba, lakini video ikatrend sana, ikatembea, na moja kwa moja tukaamua kufunga safari mpaka kuja Mwanza katika jiji la mawe na miamba kuonana na mshikaji anaitwa Runna ambaye amefanya poa sana. Na hii ni exclusive interview na Msasa Online ambapo tunaenda kuonana na mshikaji wa kuitwa Runna Wamivina. Na kuna mengi sana ameelezea kuhusiana na mziki wake, wapi anataka kufika, lakini zaidi tunaenda kuona alianza wapi mziki, maisha yake ya mziki yakoje, anakutana na changamoto gani. Of course nyimbo yake sio Tanzania tu, hata nchi ya Kenya tayari watu wengi sana wameanza kumfuatilia. Mshikaji anaitwa Runna Wamivina. Mambo vipi mwana?
Shwari, inakuwaje?
Bana poa. Runna Wamivina, naona uko fresh kabisa. E bana, rasmi kitambo mziki wako ulianza wapi?
Mziki wangu nilianzia Geita. Nilianzia Geita nikiwa bado mtoto mdogo sana.
Yapata miaka mingapi kipindi hicho ambacho unaanza kazi zako?
Naweza kumbuka na naweza nisikumbuke. Yaani miaka mingi yani.
Mwaka gani unakumbuka hata mwaka?
Mimi nakumbuka tu nimeanza mziki nikiwa darasa la 4. Ndio ninachokikumbuka.
Of course darasa la 4 tunaanza kusema ule mziki wa kuimba kuwafurahisha watu. Lini ulipata akili ya kusema nataka kufanya mziki wa kuendea jamii, kuelezea jamii kuhusiana na kitu fulani?
So nilikaa nikawa nafanya nafanya nafanya, mwisho wa siku ikabidi basi na mimi nijue jukumu langu liko wapi. So nikaamua kutafuta pesa, nikaingia kwenye mziki rasmi kama utani, na ndo hivyo nashangaa ule utani unakuwa ni utani ndani yake.
Okay, katika nyimbo yako ya Maumivu inaonekana nyimbo ambayo imetrend sana kutokana na vitu ambavyo umefanya mle ndani. Lakini of course before Maumivu kuna nyimbo ngapi ambazo umeshawahi kuzifanya?
Ni utitili wa nyimbo.
Taje kama nyimbo tatu walau au tano, alafu tuone namna gani ambazo ulikuwa umeua, au nyimbo moja kama ambayo unakikumbuka utupigie hata kionjo kidogo.
Ya, naweza sema ni nyimbo nyingi, lakini sasa kipindi mimi naanza tulianzaga zile yo yo ya ya ya. Sasa baba nikupe yo yo ya ya, sema kipindi cha zamani.
Yeah, of course nataka upate kitu kidogo, yani tujue ile Runna Wamivina alianzia wapi. Unajua sasa kwa ulianza kuchana hip hop, lakini leo umekuja naimba Bongo Flava. Nataka tuone ladha ya kile kitu ambacho ulikuwa umekifanya kitambo before kutoka na kazi ya Maumivu.
Okay, poa, sikia. Nilianza namna hii. So, Lapa Superstar, Runna Wamivina, mzuri toka da, handsome boy dunia nzima, mimi napenda. Wale mbalong'aa, misili ya Kichina, so chafu machoko raha kama mindo handsome wao. Runna seze jichobua na kula madem zao, napenda sana kitumbua. Sina kibamia na bonge la bamia. Nikifika kwako mwambie mke wako mindo handsome wako. Kama ukibishi na chukua demu wako. Naweza ukajisifu kwamba ukienda utapiga na tena ukajenga beef ilo kaenda ukapigwa. Mungu ametangaza eti ninyi mnakataza ili mtudanganye, mna azi ya kupinga hivi muone mawingu. Kweli ninyi najinga, mnaleta bifu na Mungu. Baba unevunga mchungaji, ninyi ni wazugaji. Kama uchungaji ni mtaji kaubili wana kijiji. Bwana baki unabumbwa, mchungaji hana kitu. Kaa kama jibo anakutapeli vitu. Hizo ndicho kitu nilikuwa nafanya zamani.
Bana, hiyo ilikuwa ni shafu kubwa sana. Umeona uwezo wa mshikaji, mshikaji anafanya kitu poa sana, anaweza, anaonyesha uwezo anao. Okay, of course. Sasa tuje kwenye ngoma yetu ya Maumivu. Ilikuwaje mpaka ukaja na idea ya kufanya kitu kinaitwa Maumivu? Kwa nini ilikuwa Maumivu na isiwe kitu kingine?
So niseme maumivu ya mapenzi, nilikuwa na mpenzi zamani. Huyu mpenzi
Alikuwa anaitwa nani kwanza?
alikuwa anaitwa Lea. Asa aka yani kipindi hicho tumeanza mapenzi mimi naye akiwa na tunasoma. Sasa baada ya pale yule Lea akawa amehamishwa, akawa amepelekwa kama Dar es Salaam kutokana na mgogoro tu wa maisha. Baada ya pale mimi nikawa nimepata kama mpenzi mwingine. Siku amerudi yule binti, ana vihela nini, ana pesa. Akaniambia tambua kwamba mimi nakupenda, tulitenganishwa tu na wazazi. Kwa hiyo maumivu ya mapenzi usiyalinganishe na jina. So nikapata idea, nikasema ngoja nifanye kitu kutumia yeye
Ko Lea, of course, na amekuja kwa sababu ya kupata idea ya kufanya kitu kinaitwa Maumivu ya Mapenzi usifanyanishe.
na jina.
Bana hatari sana. So nataka kujua kwa sababu katika ile ngoma kuna kitu kimoja umekifanya watu wengi ambacho hawakukitegemea. Ulifanya amazing sana kumpata mwanadada anaitwa Nissy. Ilikuweje wewe ukampata Nissy?
Anisi, tuseme kuna director. Director huyo anaitwa Kameluni. Mimi nilitafuta pesa nije nifanye video. Kufanya video basi director akanitafutia mtu wa kufanya naye video. Ndio kitu kama hicho. Pamoja na kakaangu fulani anaitwa Dr. Soli. Hao ndio walionitafutia mtu kama huyu nikafanya naye kama video.
Bwana, pembeni yangu hapa tunaye mwenyewe Nissy mwenyewe ambaye amefanya mnyama sana. Sio katika ngoma hii tu peke yake, lakini Nissy amehusika katika ngoma inaitwa Kaza Moyo ya msanii mkongwe sana anaitwa Best Nasso. Sasa nataka tupige na story maana mle ndani kuna vitu ambavyo vimefanyika. Unaweza ukashangaa sana. Jamaa kuna design ya kutaka kumchinja kabisa huyu Nissy, maana maumivu ya moyo. Alikuwa anataka kumchinja kweli. Nissy, mambo vipi?
Poa za wewe?
Bana fresh, mambo yanaenda sawa.
Poa kabisa.
Bwana, hongera kwanza kwa kichupa kizuri, mlifanya ujitahidi, ulionyesha uwezo mkubwa sana. Ulijisikiaje kwa mara ya kwanza unatafutwa, unaambiwa unataka kufanya nyimbo na Runna, alafu ulimfahamu vipi kwanza Runna?
Mi Runna nimekuja kumfahamu studio kwa Cameroon.
Kwa hiyo uliambiwa tu kuna mtu atakao kufanya naye ngoma, lakini hukujua ni msanii gani.
Yaani mimi na Cameroon waga tuna tabia. Ananipigia simu, njoo studio kuna kazi. So nimefika studio nikamkuta Runna, waka play nyimbo. Of course nilipenda. Nikasema naweza nikashoot.
Kwa hiyo ulivyosikia nyimbo tu content, ukaona hii nyimbo mimi inanifaa sana.
Yeah, nzuri.
Of course kuna matukio alikuwa anakufanya na kupitishia mkono kwenye shingo kama anataka kukuchinja, ile zile moment ulikuwa ucheki na wala ulikuwa uogopi kwamba jamani akanipiga kweli akanichinja.
Yaani kama ulivyosikia nyimbo, nahisi Runna si ndio? Ile nyimbo ilikuwa ina maudhui kama mtoto wa kike, yani alikuwa kama kisirani fulani hivi. So mimi niliplay part yangu as kisirani. So hata pale alipokuja kuniambia kwamba nitakupa sumu nikuue, yani kuna vitu nilimfanyia. Kwa hiyo akaona kwamba ikizidi hapa nitakuchinja.
I said barako. Runna, ulikosa njia nyingine yoyote ukaamua umpe somo ajiue au umchinje? Ilikuwaje ukakosa njia zingine zozote?
Mimi nilichokiona, atuseme mtu akikutenda, si ndio? Kwa akikutenda lazima ufanye kitu kama hicho ingawa ukiwa unampenda. Kwa hiyo uweze ukaforce ukaona mtu wako anachukuliwa na mtu wakati wewe umemanage unampenda kutoka moyoni. Kwa hiyo kuna upendo tofauti, mimi na upendo wangu kwake. Kwa hiyo lazima nimpe sumu nimuue.
Ilikuwa ni kweli kwamba ilikusababisha hadi ukashindwa kuendesha baskeli? Ni baskeli hii tunaijua sisi au baskeli nyingine?
Kuna baskeli aina nyingi, lakini
Ndio nataka kuijua hiyo baskeli ulioimaanisha pale ni baskeli namna gani?
ni baskeli tunaoifahamu kama baskeli ya chumbani.
I say ni balaa sana. Sasa mimi nataka tufanye kitu kimoja. Kuna kipande of course ambacho ulikuwa umetrend sana kile. Unajua kipande chako ambacho ulikuwa umetrend sana, umetisha. Sasa kwa sababu tu kuna video vixen hapa na kuna maunyama alifanya mengi. Sasa nataka kidogo utupe kapela kile kitu. Lakini wakati unatupa kapela, mimi nakuachia mic unafanya yako, lakini pia video vixen kwa sababu yupo na tupo eneo tunafanya chochote. Nataka utuoneshe vile vitu vilikuwa vinafanyika pale. Alahala tu, lakini make sure usimchinje binti wa watu. Tuko sehemu salama, kitadika tufanye kitu kizuri. Uko tayari kutupa?
Ndio.
Haya.
Baby uguse mwili wangu, nioneshe roho yangu, umeninyang'anya moyo wangu, ukauficha mazima. Jela naona kizunguzungu, iponeshe nafsi yangu, hivyo sitaki penzi langu lipote daima. Mano linipa penzi solo solo, mambo tolo tolo, tukivinjali kwa godoro, napata raha kweli kweli, na utupa bila hata solo, katikati ngolongolo, yani kaomolo, amefungwa minyololo, nashindwa endesha basikeli. Eti ukija kuntenda takupa sumu, yani takupa sumu nikuue, nikuue mwenyewe kwa mkono wangu. Wakae madokta wakilaumu, ama wakisujumu, wakukosa wamwewe na roho yangu. Hivi mi nimekosa nini Salima, wanitesa mimi, waumiza wangu mutima, eti kisa nini? Kwako wakuishi lawama, unataka nini mama?
Maumivu ya mapenzi usiyafananishe na jino. Yani maumivu ya mapenzi usiyafananishe na jino. Sema maumivu ya mapenzi usiyafananishe na jino jamani. La la la. Maumivu ya mapenzi usiyafananishe na jino.
Yes, of course nadhani mmeona kitu ambacho mshikaji Runna amefanya pamoja na mwanadada Nissy. Bwana, ni unyama sana amefanya katika hii video. Sasa tunarudi kwa mshikaji kujua namna gani ambavyo hii ngoma ilikuja. Sawa, baada ya Lea kufanya kila kitu, kwa nini ilikuja idea ya kumuua au kumpa sumu afe au muue kwa mkono wako mwenyewe? Kwa nini ukuwaza njia zingine, kuachana naye au labda kuongea naye? Hiyo maumivu aliyokupea mapenzi tofauti na jino, kwa nini ilikuja idea moja kwa moja ya kumuua?
Yaani unajua, naweza nikasema sawa, kuna upendo, kuna kumpenda mtu. Nadhani wengi mnasikia kuna mtu unampenda, kuna kupenda kutoka wapi? Moyoni. Na kuna kumpenda mtu kutoka kutamani, kuna kutamaza mwili. Sasa mimi nilipenda kutoka moyoni. So leo akanitenda, nifanyeje? Lazima nimuondoe.
Ulirudiana na Lea au kufanikiwa?
Hapana, sikurudiana naye sababu kuna mambo yaliingiliana kama haya.
Okay, baada ya hicho kipindi rasmi ukakaa ukaanza kuandika wimbo of course. Ni producer gani alikuja kwa haraka haraka kukufanyia audio ambayo ulikuwa umemfikiria na ulienda kunegotiate naye namna gani jinsi utafanya audio yako?
Kwanza hongera sana producer wangu. Bwana producer anaitwa Suma, Suma Zedoni, mtu mwenye mipango na mipango ikatimia, yani style anaziweza. Anaitwa Suma kiufupi.
Okay, nyimbo upande wa audio lakini pia kwenye video, maana video imekuwa na unyama sana, location kali, rangi zimetulia, zimepangiliwa, kila kitu mtiririko. Gharama gani ambazo zimekutoka? Kwanza ni producer gani amekufanyia video lakini pia na kwa gharama gani video ulifanya?
Director aliyefanya vile anaitwa Kameluni. Ni director mkubwa tu hapa Mwanza. Alama ambazo nilitumia mimi nakuja, so sikukurupuka sababu nilihitaji nifanye mziki nisikike. Niliandaa kama milioni 4 hivi na laki kama 3 hivi. Ndio alama ambazo nilitumia.
Of course video pamoja na unyama wote ule uliotumika, mzigo uliotumika ni kama milioni 4 na laki 3. Sasa kwa mwanadada kwenye video vile kuna action na kuna moment fulani zimefanyika ambazo kiuhalisia kama ungekuwa eneo la tukio ulikuwa unaona ni kama comedy fulani. Sasa tumalize mwanadada, kitu gani ambacho kwa mara ya kwanza kati ya location kilikuwa kinamfurahisha sana? Ni kitu gani ambacho wakati mpo location kilikuwa kinakufurahisha sana kutoka kwa Runna?
Yani kuna kipande tulikuwa tuna shoot. Kuna sehemu ilikuwa kwamba umenipa penzi sijui solo solo tukivinjari kwenye godoro, kuna alikuwa anafanya fanya hivi kifuani.
Mano linipa penzi solo solo, mambo tolo tolo, tukivinjali kwa godoro, napata raha kweli kweli na utupa.
Unajua pale director alisema kwamba nikasirike. So nilipokuja kumface Runna nikaishia tu kulamba lips. Yaani hicho kitu kilikuwa kinanifurahisha sana.
Kuna ugumu wote uliupata wakati mnashoot kwamba kuna moment ambazo kuna scene ambazo mtakiwa mshoot, lakini kwako wewe ilikuwa inakuja kukupa changamoto, ah, scene mimi siwezi kushoot au scene na changamoto fulani. Kuna kitu chochote mlipitia?
Wala, yani ilikuwa ni I say, yani location ilikuwa ni noma sana. Yani sikupata ugumu wowote ule.
Ukaona changamoto na shoot na msanii underground hajawahi, afu amesha shoot na Best Nasso, kuna level fulani ambazo nipo, lakini kuna kitu ambacho mshikaji anakifanya anaona kama hajapatia. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unaona vina miss kwa wakati fulani.
Yani kwa upande wa Runna naweza nikasema yani ni underground afu amekaa kistar fulani hivi. Yani mimi mwenyewe kwanza nilishangaa, maana nilikuwa najua labda Runna ashai kufanya video labda 10 ngapi, yani hajakaa ki underground kabisa. Yani kila kitu kwa kinaenda poa kama star.
Bana Runna, wakati unamwangalia Nissy mnaenda na location, ukumuogopa kuona dada ashafanya nyimbo na msanii mkubwa, alafu ukiangalia rangi nini imenyooka mashallah, vitu vingi, ukumuogopa kwenye video?
Siwezi nikaogopa.
Unyama gani ambao alikufanyia mle kwenye video mpaka mwenyewe unakiri unasema yes, kweli nimekutana na mtu na amefanya kitu kimesimama, kichupa imekuwa hatari sana?
Kwanza ni binti moja mzuri, alafu alikuwa yuko serious na kazi. Kwa hiyo unyama uliofanyika mule nadhani ulionekana na unaonekana pia.
Kuna changamoto yoyote apart from that? Umefanya video kali kila kitu, lakini najua kwenye kila kitu kizuri kuna changamoto zake. Kitu gani ambacho kilikuface ukaona hichi kimenikwamisha, lakini next time napokuja kufanya kitu lazima nije nikifanye kitu bora zaidi?
Ase sema nilikosa pay tu, manake nilikosa pesa. Nilikuwa nahitaji ningepata tabonge ya gari, magari makali ya kifahari, nikashuti nyimbo yangu ikakaa.
Lakini sema tu sikuwa na uwezo wa kumanage vitu kama vile.
Unapendelea sana kuendesha gari aina gani? Umiliki chuma ya kwako kabisa mwenyewe, utembelee ya kwako aina gani?
Napenda Mungu akinibariki nipate ile kitu linene hivi, yani kuna ligari fulani inaitwa liama hivi. Bonge ya gari.
Pate ama mnyamwezi nini?
Kidunda kitani hivi yani. Ndio hivyo. Si unaelewa?
Of course mshikaji bado ana dream nyingi sana, ana dream za kufanya vitu vingi, lakini ana dream ya kuwa na vitu vikali. Okay. Msanii gani ambaye kwa sasa hivi akikupigia simu ya chapchapu unaweza usijiulize ukasema naenda kufanya naye collab, yani bila kujiuliza?
I say katika watu wanaowakubali kwanza, nao wakubali, sio kukubali, yani nao wakubali. Sio Tanzania, duniani. Namkubali msanii Dangote baba lao. Yaani wewe akinipigia simu, chapo ataniambia ndugu yangu nisikulipe kabisa, njoo tu upige show bure kabisa, naenda kwa chochote kinafanya bure na nauli yangu natafuta. Mwenyewe naenda kwa Diamond. Namkubali blaza yule. Mondi. Respect.
Director gani ambaye unadhani ukipiga hiyo ngoma na Mondi, director gani unadhani utampa kazi ya kusimamia kwa upande wa audio na video, ukasema kwamba hichi kitu kinasimama, Diamond amekupa majukumu sasa bana, mimi tutafanya yote kazi. Tafuta director wa video, tafuta na director wa audio. Nani ambaye unawishi kwamba akilini mwako yupo utafanya naye kazi?
Kuna wapo kama wawili. Wa kwanza namkubali, kuna director anaitwa Ken na mwingine Hanskana. Wawili tu mimi nakubali.
Hapo tuko kwenye upande wa video. Tutakuja kwenye upande wa audio. Nani utamkabidhi ngoma kutengenezea beat kali za mnyama nini, alafu ndani umwagike kama unavyomwagikaga?
Kuna producer ambaye anapenda kurekodi na Mondi, Diamond. Japo mimi ni mgeni kwenye mziki, siwezi kumjua ni producer gani, ila mimi nasikia tu nyimbo, ila siwezi kumjua ni producer gani, ila ni producer anayefanya na Diamond.
Of course mshikaji anatamani kufanya vitu poa sana, lakini of course admire yake mtu mkubwa hahitaji kufanya kitu na Diamond, lakini okay poa. Tunakuja kwa Madam Nissy. Nissy anafanya poa, lakini sasa tunataka tumuulize, je, anawaza nini au kufika wapi katika malengo yake? Tukianza na kwenye nyimbo ya Maumivu, lakini pia ukiacha Kaza Moyo. Mpaka sasa hivi katika hizi nyimbo mbili ambazo kubwa zimetrendi, Kaza Moyo inaonekana wapi na watu wengi sana, lakini pia Maumivu mpaka Kenya imetembea, hapa Tanzania katika social media nyingi sana. Mpaka sasa hivi kitu gani ambacho kimebadilika kwa upande wako?
Nimeweza kupokea simu za kazi na followers jamani.
Followers wameanza kuja wa kutosha. DM vipi? Watu wanakuja sana DM kuuliza namna gani?
Yani DM sipumui jamani. Like uko single. So ni hivyo tu, yani ni simu za kazi.
Kama hivyo watu wamekuja DM wanauliza, wanataka kujua, waambie sasa jimbo linamgombea, jimbo linahitaji uchaguzi.
No comment.
Comment hapo. Okay, marafiki, unajua wakati unaanza lazima kukuwa na washikaji, marafiki ambao walikuwa huyu anaanza anafanya nini, wengine walikuwa wanakusupport. Hii kwa upande wao mara kwanza ilikuweje, lakini sasa hivi kwa marafiki inakuwaje?
Yani kwanza nyimbo ya Runna ilivyoanza kutembea, kulikuwa kuna watu yani si unajua ile katika marafiki wengine ni wanafiki. Wanakuambia kwamba Nissy siwezi sijui nini. Yani matukio yake sasa wale waliokuwa wanapinga sasa hivi ndio wananitafuta. Nissy tumekuona Wasafi, sijui tumekuona wapi. Mpaka wanashare. Yani unajua mimi ni yule mtu kila kitu sawa. Hata kama ulinikosea, yani mimi nasema okay sawa. Ndio hivyo yani.
Okay, of course kwa Nissy account iko fresh, mfuate, lakini ziwe DM za kazi, lakini siwe DM za mambo mengine. Bado yuko busy sana, it's time kwamba anajitafuta anakwenda, lakini pia atashare account yake ambayo itapita hapo chini katika video unayoicheki hapo chini, utaiona account yake itapita, utaona namna gani jinsi ya kumfuata, lakini pia upande wa kazi uko fresh, lakini pia upande wa mtaalam Runna na yeye atapatikana katika account ambayo inapita hapo chini, inaitwa Runna Omavina, utaiona account inapita na mambo mengine yote utafanya hapo. Tutakuja kwenye upande wa management. Vipi upande wa management ambayo inakusimamia mpaka sasa hivi, kitu gani wamekifanya kuhakikisha kwamba kwa namna moja au nyingine hichi kitu kilichoanza kwa kikubwa wanakiendeleza kwa kikubwa zaidi?
Yani naweza kusema management, yani management nilionayo sina, ila na mtu anayenisupport kabisa kutoka moyoni, na ndio alinifunza mziki mpaka nikakubali, mpaka ukamsikia Runna, na anatoa support sana, anaitwa Dr. Soli. Ila management sina, ila na mtu anayenisupport. So nikihitaji nikipata manager itakuwa ni jambo jema sana, ila na mtu ananisupport anaitwa Dr. Soli.
Okay, mshikaji anasapotiwa na Dr. Soli, of course, na bado hajapata official management, lakini najua ni kitu ambacho kitakuja kumpush of course, na nadhani mambo mazuri yanaendelea, au bado kabisa, au kuna mambo tayari mshaanza kuyatengeneza kuhusiana na upande wa management?
Hapana, nasema tena manager sina manager, ila na mtu anayenisupport ambaye toka mimi hatua zangu za kukua kimziki mpaka kufika hapa. Kwa mfano naweza nikasema nikaandaa hata mimi mwenyewe hata kama milioni 1 hivi. Nikasema hii milioni 1 nipeleke wapi? Nimeipata kwangu mimi kwa jasho langu. Namtafuta sasa mtu ambaye anaweza akanipa uongozo, mwongozo kifupi. Basi ndio hivyo nampata ambaye ni Dr. Soli. Ile pesa yangu anaichanganua, bwana fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, ila ni pesa kutoka kwangu.
Ya, huyo ni mtaalamu wa maumivu, anakuambia maumivu ya mapenzi ni sawa na usifananishe na maumivu ya jino. Okay, of course kwa bidada, upande wako inakuwaje vipi management, watu wanataka kufanya kazi na wewe, of course wanajua uko Mwanza, namna gani ambavyo wanakufikia ili mtengeneze kazi bora?
Wanifuate tu DM, natumia Nissy TZ, yani haina underscore wala nini, ni Nissy TZ.
Okay, of course kingine, kazi zinafanyika. Msanii wa namna gani akija kwako ambaye unaweza kusema hata akija na shilingi ngapi siwezi kufanya naye kazi?
Asiwe na lugha chafu. Afu na nyimbo pia. Yaani sasa hivi imefikia hatua tunaangalia na nyimbo. So unakuta mtu anakuja na nyimbo haieleweki, labda yani hajui kuimba. Alafu akishakuja sasa anakuja na ujuaji mwingi, unajua. Anajifanya ni star sijui ni aje. Yaani hiyo siwezi nikafanya naye kazi.
Kuna sini zozote ambazo unasema mimi siwezi kuzicheza hizi katika ngoma yako, yani kama umeweka sini za namna hii mimi siwezi kucheza, labda ubadilishe?
Yaani kuna scene fulani hivi tuseme kama unavaa vinini vibikini, alafu unakatika hisia hizo scene siwezi. Na hamtokuja kuniona eti nimefanya video ya hivyo, haiwezi tokea.
Kwa wasanii ambao mnatamani kuja kufanya kazi na Nissy, lazima mzingatie hilo katika mazingira yake. Amesema hawezi kufanya nyimbo ambazo zinakuwa ni nakdi. Kwa at least naye anazingatia nidhamu yake na heshima yake, kwa sababu ni familia, lakini pia kuna watu ambao wanamsupport. Of course lazima tuzingatie heshima ya mtu, kwa nadhani kwa maelezo yao na kwa mekamilika. Kuna kitu kingine unataka kusema?
Ndio, kuna kitu nataka niseme. Unajua mimi nimeanza mziki yaani mziki ulikuwa moyoni, ila nilikuwa sijui namna ya kufanya mziki ukaitwa mziki. Mziki nikaufanya kupitia mtu mwenyewe namuita kama kakaangu ambaye ni blaza, anaitwa Dr. Soli, naye ni msanii pia. Kwa hiyo naomba hata mtu yule ni kakaangu tena wa damu, nikipata hata mtu manager kabisa hivi inabidi amtafute Dr. Soli, na kuna akaunti kafungua inaitwa Runna wa Mivina. Meki sijafungua mimi, ila kwa kuwa ni mtu ambaye ni support, kwa hiyo ni kama vile tuandike tu Runna wa Mivina, ila ni kama vile akaunti yangu, so ni kama akaunti yake. Kwa hiyo ukimtafuta yeye unanipata mimi. Yani ni kakaangu, yani hiyo ni heshima kabisa, naweka msimamo hata nikifanikiwa kutoka paka wapi paka wapi, nina kakaangu. Kwa hiyo manager nikimpata naomba apitie kwa kakaangu, anaitwa Soli Doctor.
Okay. Tulikwambia kitambo kwamba hawa ni mshikaji ambaye anafanya poa Runna, na timu ya Msasa Online tuliamua kufunga safari mpaka kuja Mwanza, na mimi Official Gota sina ubaya, niliamua kufika hapa niamue kufanya kitu changu, kutana na Nissy, lakini kukutana na Runna, wameelezea kitu chao poa kabisa ambacho wamekifanya na kimetrend. Ukiendelea kuangalia katika online platform zetu Msasa Online Media, utaona vitu ambavyo tutaendelea kuvipost kuhusiana na washikaji, lakini pia social media zingine, lakini mpaka nchi za jirani vitu hivi vinafanya poa.
So kuna kitu nataka kusema bwana, tupambaneni.
Kuna chengine unataka kumalizia?
Mkiniona mimi hapa kuaso mpaka wanauliza Runna amepataje hiyo milioni 4,300,000? Bwana mimi nimelima, yani napiga jembe hivi, nalima jembe miaka kama mitatu hivi kuelekea 4, nikaipata hiyo na nadunduliza nikatoe muziki nyimbo kali. Kwa hiyo maisha yangu ndio hayo kifupi.
Tunategemea songi nyingine zinakuja au ndo umestop kwanza kwanza unaacha hichi kitu kiende, au kuna ngoma kama ngoma back to back zinakuja zingine tujiandae?
So nitamsikiliza kaka anasemaje.
Tutegemee pia kumuona Nissy kwenye ngoma zingine au unataka kubadilisha kidogo sura?
Huyu binti. Huyu binti lazima, afu kama vile kuna kitu, kuna ishara inataka itokee, ila lazima niweke media kabisa open official, au sio? Kuna kitu kitatokea ndani ya muda si mrefu.
Kuna kitu gani ambacho kinataka kutokea hapa na Runna?
Tumuulize yeye mwenyewe alosema, labda ndo anataka aniue mazima.
Para location imetoka kule imekuja hapa kafanya interview, lakini nadhani kuna kitu cha zaidi kinaendelea, lakini uzuri tutategemea kuona kazi bora zaidi ambazo zinakuja. Hii ni Msasa Online TV, usisahau kusubscribe katika YouTube yetu ya Online Msasa TV, lakini pia usahau Instagram na TikTok tunatumia kama Msasa Online. Usisahau kutufollow na kusubscribe katika akaunti zetu. Mimi ni Official Gota.
Mtaalamu wangu Jamal Seni anasimamia show nzima hii. Inasimama, tuko na crew nzima ambayo imetusupport kutoka kila kitu kutoka Mwanza. Mshikaji wetu anafanya poa sana, lakini tutegemee ngoma nzuri zaidi zinakuja kutoka kwake. One love. Keep watching Msasa Online.
Runna wamevina Aqdar.
Suma the down ya.
Na.